Neema alikuwa amepoteza ada yake ya shule njiani akienda shule. Alikuwa ameihifadhi kwa uangalifu ndani ya begi lake la shule, lakini bila yeye kujua, alipoharakisha ili afike kabla lango la shule halijafungwa, alisahau kulifunga zipu ya begi na kwa namna fulani ile fedha ikaanguka bila yeye kujua. Alipokuwa akitembea chini ya jua la asubuhi, machozi yalikuwa yakimtiririka mashavuni. Alikuwa analia sana kiasi kwamba watu waliokuwa wanapita walimtazama, lakini hakuna aliyesimama. Mwanaume mmoja alikuwa amekaa kwenye kibanda chake kidogo cha fundi viatu kando ya barabara. Aliinua macho na kumwona msichana analia. Moyo wake ulisukumwa na huruma na haraka akasimama. "Mtoto wangu, kwa nini unalia hivi?" aliuliza kwa upole. Neema akajifuta uso kwa nyuma ya mkono wake na kunusa. "Bwana, nimepoteza ada yangu ya shule. Sijui imekuwaje. Nimetafuta kila mahali lakini sioni." Yule mwanaume akakaribia. "Tulia binti yangu. Niambie kilichotokea." Neema akaeleza. "Ninaishi na mama yangu na baba wa kambo. Mama yangu alikuwa anafanya kazi ya ualimu kabla hajapoteza kazi. Na baba wa kambo ndiye anayelisha familia. Yeye ni mkali sana na atanishughulikia bila huruma. Alinipa hii pesa ili nilipie ada yangu ya shule leo. Aliniambia nisirudi nyumbani bila risiti ya shule. Nikishindwa atanitesa na labda hata atatufukuza mimi na mama yangu kutoka ndani ya nyumba." Moyo wa yule mwanaume ukavunjika. Hakuwa na mengi. Alikuwa ni fundi viatu maskini akihangaika kuishi kila siku kwa kupiga dawa viatu na kutengeneza viatu vya mikono kando ya barabara. Kile alichopata mwezi huo ndio ilikuwa fedha pekee aliyobakiwa nayo. Lakini alipoutazama uso wa Neema hakufikiri mara mbili. "Ada ni kiasi gani?" aliuliza kwa sauti ya chini. "Shilingi 4,000," Neema akajibu kwa sauti inayotetemeka. Ogeri Jonasi akaingiza mkono kwenye suruali yake iliyofifia na kutoa kifurushi kidogo cha noti. Ndiyo yote aliyokuwa amepata mwezi huo. Alikuwa anaweka akiba kwa ajili ya kodi ya nyumba. Polepole akaweka ile pesa kwenye mkono wa Neema. "Haya, chukua. Nenda ukalipie ada yako," alisema kwa tabasamu dhaifu. Macho ya Neema yakafunguka kwa mshangao. "Bwana, una uhakika?" "Ndiyo, mtoto wangu," alisema akitikisa kichwa. "Unanikumbusha mjukuu wangu nyumbani. Kuwa makini shuleni. Usifuate marafiki wabaya. Siku moja utakuwa mkubwa." Neema akashika pesa kwa nguvu na akajifuta machozi. "Asante Bwana. Naahidi nitakufanya ujivunie. Nikitajirika sitakusahau. Nitakutafuta na kukusaidia." Ogeri Jonasi akatabasamu na kutikisa kichwa. "Hakikisha husahau jina langu." "Sitasahau," Neema alisema. Akamweka mkono wake kwa upole kichwani mwa Neema na kunong'ona dua. Kisha akarudi kwenye kibanda chake kidogo akiwa bado hana chakula kwa ajili yake, lakini alikuwa na furaha kusaidia. Neema akakimbia kuelekea shule kabla lango halijafungwa. Aliangalia nyuma mara moja na kunong'ona, "Mungu ambariki yule mwanaume." Neema alipofika nyumbani alionekana kuchoka lakini ametulia kidogo. Alikuwa amelipa ada yake ya shule na risiti ilikuwa ndani ya begi lake la shule. Mama yake alikuwa amekaa kwenye benchi dogo akionekana kuwa na wasiwasi na msongo kama kawaida. Neema akasalimia, "Shikamoo." Mama yake akasema, "Ulilipa ada ya shule?" Neema akatikisa kichwa polepole. "Ndiyo, mama. Nimeilipa." Mama yake akasimama akiwa ametulia. "Vizuri. Hilo ni tatizo moja limepungua. Nionyeshe risiti." Neema akaitoa na kumpa. Lakini kisha Neema akaangalia chini na kusema, "Mama, lazima nikuambie kitu." Mama yake akakunja uso. "Ni nini?" Neema akameza mate kwa shida na kusema, "Niliipoteza ile pesa njiani leo." Uso wa mama yake ukabadilika mara moja. "Nini? Umefanya nini?" "Nimeipoteza mama. Sijui imekuwaje.
Niliiweka ndani ya begi la shule. Nimetafuta kila mahali. Nililia, Neema akaeleza haraka. Sauti ya mama yake ikapanda. Neema, umewezaje kuwa mzembe kiasi hicho? Unajua ile pesa ina maana gani kwa hii nyumba? Baba yako wa kambo atatunyima tena. Aliniwan. Atasema mimi sifai. Anaweza hata kutufukuza. Macho ya Neema yakajaa machozi tena. Samahani mama. Sikukusudia. Niliogopa sana. Nilifikiria hata nisirudi nyumbani. Mama yake akageuka pembeni akipumua kwa nguvu. Lakini mtu fulani alinisaidia, Neema akaongeza kimya kimya. Mama yake akamwangalia tena. Nani? Neema akatabasamu kupitia machozi. Mwanaume. Ni fundi viatu kando ya barabara. Aliniona nikilia na akauliza tatizo ni nini. Nilimwambia kila kitu. Akanipa shilingi 4,000. Alisema ndiyo pesa yake ya mwisho, lakini hakujali. Aliniambia niwe makini shuleni na nisifuate marafiki wabaya. Mama yake akapepesa macho akiwa amechanganyikiwa. Subiri, alikupa pesa? Hivyo tu? Neema akatikisa kichwa. Ndiyo, alikuwa mkarimu. Alisema jina lake ni Ogeri Jonasi. Kwa muda chumba kilikuwa kimya. Kisha mama yake akakaa polepole. Mungu ambariki yule mwanaume, alinong'ona. Mgeni amemsaidia binti yangu wakati hata sisi hatukuwa na chochote. Neema, lazima twende tukamshukuru. Ukarimu wa namna hii ni adimu. Neema akatabasamu. Ndiyo, mama. Nataka kumshukuru pia. Nilimwahidi kwamba sitamsahau. Nikitajirika nitamtafuta na kumsaidia. Mama yake akaweka mkono kwenye bega lake. Na nakiamini binti, Mungu atakusaidia. Wakati Neema na mama yake wakipanga kumtembelea Ogeri Jonasi ili kumshukuru, jambo baya tayari lilikuwa likitokea upande wake. Asubuhi ile, Jonasi alikuwa amekaa kimya kwenye kibanda chake kidogo cha fundi viatu kando ya barabara. Alikuwa ameweka viatu vichache vya mikono mezani. Biashara ilikuwa ngumu, lakini moyo wake ulikuwa bado na tumaini kwamba hivi karibuni angepata wateja. Ghafla akasikia makelele makubwa. Watu walikuwa wanapiga kelele. Malori makubwa na wanaume waliovaa sare walikuwa wanakuja barabarani. Mmoja wa wanaume alishika kipaza sauti na kupiga kelele, vibanda vyote vya barabarani na maskani lazima viondolewe. Hii ni ardhi ya serikali, mkeshaonywa. Kabla hajakusanya hata vitu vyake, wakaanza kubomoa kibanda chake. Viatu vyake vya mikono na makubadhi pamoja na vile wateja walimpa kurekebisha vikatawanyika kila mahali chini. Mwavuli wake wa zamani ukatupwa pembeni. Aliwasihi, tafadhali subiri. Niruhusuni nipakie bidhaa zangu. Lakini hakuna aliyemsikiliza. Wakasukuma na kuuvunja kabisa ule mlingoti wa mbao. Jonasi akasimama, macho yake yakiwa yamejaa machozi alipokuwa akiangalia kila kitu alichomiliki kikiharibiwa ndani ya dakika chache. Nitaenda kuuza wapi sasa? Macho yake yakimetameta kwa machozi ambayo hayajanguka. Nitamlisha vipi mjukuu wangu? Wanawake waliokuwa pembeni yake nao walikuwa wanalia na kuomba, lakini ilikuwa kuchelewa. Malori yalikuwa tayari yamesogea kwenda mtaa unaofuata. Jonasi akabeba nyundo yake ndogo na kutembea kurudi nyumbani polepole chini ya jua kali. Makubadhi yake yalikuwa na vumbi na moyo wake ulikuwa mzito. Kitu pekee alichokuwa akifikiria ni jinsi ya kumwambia mjukuu wake Amani habari mbaya. Lakini alipogeuza kona kuelekea kwenye nyumba yao, akasimama kwa mshtuko. Amani alikuwa tayari amesimama nje analia. Mifuko yao na mali chache walizokuwa nazo zilikuwa zimetupwa nje ya geti, naye mwenye nyumba, mwanamke mnene mwenye uso wenye nywele, alikuwa amesimama pale akiwa na tabasamu baya. Ogeri Jonasi akasema, nilikwambia. Nilikuonya. Hujalipa kodi ya nyumba kwa mwaka mmoja na miezi 6 sasa. Nimechoka na visingizio vyako.
Wewe na mjukuu wako lazima muondoke sasa. Mdomo wa Jonasi ukafunguka, lakini hakuna neno lililotoka. Akakimbia kwa mjukuu wake. Amani, uko sawa? Amani akatikisa kichwa akijifuta machozi. Babu, walitupa kila kitu nje. Niliwaomba wakusubiri lakini walikataa. Jonasi akamgeukia mwenye nyumba. Tafadhali nipe muda kidogo zaidi. Nimepoteza kibanda changu leo. Hata sijui nitaenda wapi, tafadhali. Lakini yule mwanamke akageuka na kuondoka. Nina wapangaji wapya wanakuja. Sifanyi hisani. Nina watoto wa kulisha na bili za kulipa. Nenda ukalale barabarani ukipenda. Akaingia ndani na kufunga geti. Jonasi na Amani wakakaa pembeni ya mizigo yao. Jua lilikuwa linazama. Watu walipita. Wengine walitazama, wengine walinong'ona, lakini hakuna aliyesaidia. Jonasi akamkumbatia mjukuu wake. Samahani mtoto wangu, alisema, sauti yake ikitetemeka. Nilijaribu. Kwa kweli nilijaribu. Amani akaegemeza kichwa chake kwenye bega la babu yake. Najua babu. Wewe ndiye babu bora duniani. Mungu atatusaidia. Jonasi akaangalia juu angani. Midomo yake ikasogea polepole aliponong'ona, Mungu, sijutii kumsaidia yule msichana mdogo. Kama ningechagua tena, bado ningempa pesa yangu ya mwisho. Nahitaji muujiza sasa. Usiku ule walilala nje kwenye ardhi baridi pembeni ya mizigo yao. Hakuna chakula, hakuna paa, hakuna mwanga, lakini Jonasi bado alishikilia tumaini moyoni. Asubuhi iliyofuata, Jonasi na mjukuu wake Amani wakaamka mapema. Hawakulala vizuri. Ardhi baridi ilikuwa imefanya miili yao iwe migumu na matumbo yao yalikuwa matupu. Jonasi akakaa kimya kwa muda, kisha akamgeukia Amani. Mwanangu, alisema akimgusa mabega kwa upole. Hatuwezi kukaa hivi. Twende mji unaofuata. Rafiki yangu wa zamani Simoni anaishi huko. Labda anaweza kutusaidia. Amani akatikisa kichwa. Alimwamini babu yake hata kwenye nyakati ngumu. Jonasi akauza televisheni yao ndogo na kutumia pesa hiyo kununua tiketi mbili za basi. Haikuwa nyingi, lakini ya kutosha kuwafikisha kwenye mji wa karibu. Walikaa nyuma ya basi la zamani lililojaa watu, wakishika mifuko yao kwa nguvu. Safari ilikuwa kama saa moja, lakini ilionekana ndefu zaidi. Jonasi aliendelea kutazama nje ya dirisha akiomba kimya kimya moyoni. Walipofika wakatembea polepole hadi mtaa ambao Simoni aliishi. Jonasi hakuwa amemwona kwa muda mrefu, lakini aliikumbuka nyumba. Akagonga kwenye geti kwa upole akiwa na tumaini na maombi kwamba rafiki yake bado angekuwa pale. Sekunde chache baadaye geti likafunguliwa na hapo alisimama Simoni akiwa ameshangaa na amepooza. Simoni? Jonasi akauliza akitazama kwa makini, nini? Kwa nini unaonekana hivi? Simoni akavuta pumzi na kufungua geti zaidi. Ingia ndugu yangu. Ingia haraka. Huzuni ikajaa machoni mwa Jonasi alipomkumbatia rafiki yake. Ndugu yangu, tumepoteza kila kitu. Watu wa serikali walibomoa kibanda changu jana. Halafu nilipofika nyumbani, mwenye nyumba alikuwa ametutupa nje. Tuliuliza nje na mizigo yetu usiku jana. Simoni akawaleta ndani, akawapa maji ya kunywa na akawakalishe. Kisha Simoni akatikisa kichwa kwa mshangao. Jonasi, una bahati. Umefika muda mwafaka. Mimi na mke wangu tunahama wikendi hii kwenda kwenye nyumba mpya ambayo mwanangu ameijenga Dodoma. Nilikuwa naenda kurudisha funguo kwa mwenye nyumba leo ili nichukue kodi yetu ya mwaka mmoja tuliyolipa mapema. Jonasi akaonekana kuchanganyikiwa. Unamaanisha nini? Namaanisha nyumba tayari imelipiwa, Simoni alisema akitabasamu. Unaweza kukaa hapa. Chukua tu mahali hapa. Nitamwambia mwenye nyumba abadili jina kwenye kodi. Utalipa chochote bado. Mikono ya Jonasi ikapanda hadi mdomoni.
Simoni, unataka kunipa nyumba yako hivyo tu? Ndiyo, Jonasi. Wewe ni rafiki yangu na unahitaji msaada. Unakumbuka wakati mama yangu alikuwa mgonjwa? Ulivyokuwa uliuza simu yako kunisaidia kulipa bili yake ya hospitali zamani. Mungu lazima amekutuma hapa muda mwafaka. Jonasi akaanguka kwa magoti, machozi yakimtoka. Asante. Asante. Mungu atakubariki ndugu yangu. Atakulipa kwa utajiri. Hujui hii inamaanisha nini kwangu na mjukuu wangu. Subiri, Simoni akaongeza. Bado sijaisha. Pia nina pesa kidogo niliweka akiba kwa dharura. Unaweza kuitumia kuanzisha kibanda kingine cha kutengeneza viatu. Itatosha kununua ngozi unayohitaji kwa mwanzo na kwa ada ya shule ya Amani pia. Jonasi akavunjika. Akashika mikono ya rafiki yake na kusema, hujui umefanya nini kwangu. Jana tu sikuwa na chochote. Sasa nina paa na mwanzo mpya. Mungu atakubariki ndugu yangu. Atakulipa kwa utajiri. Utapungukiwa kamwe. Simoni akatabasamu kwa upole. Hivyo ndivyo marafiki walivyo. Ulinisaidia zamani nilipokuwa na uhitaji. Sasa ni zamu yangu. Amani akatabasamu kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi. Asante Bwana, alisema. Nitasoma kwa bidii na nitakufanya ujivunie. Siku tatu baadaye, Neema akamkumbusha mama yake mpango wao wa kwenda kumshukuru yule mwanaume mwema aliyemsaidia. Mama, tuliahidi kumshukuru. Twende leo. Mama yake akatikisa kichwa. Ndiyo, binti yangu. Twende. Mtu wa namna hiyo anastahili shukrani zetu. Walichukua basi kwenda kwenye mtaa ambako Neema alikuwa amekutana na mwanaume yule. Lakini walipofika walishangaa. Safu yote ya vibanda vidogo kando ya barabara ilikuwa imeondoka. Kila kitu alikuwa kimebomolewa. Eneo sasa lilikuwa tupu. Mbao zilizovunjika, vikapu vilivyotawanyika na miavuli iliyochanika ndiyo vilivyobaki. Ilikuwa kimya na hakukuwa na mtu wa kuuliza maswali. Moyo wa Neema ukadidimia. Mama, hapa ndipo alipokaa. Hiki ndicho kibanda chake. Nini kimetokea? Mama yake akaangalia huku na huku. Lazima ni ubomoaji wa serikali tuliokuwa tumesikia. Wamewafukuza wote. Lakini tutampataje sasa? Neema akaangalia kushoto na kulia akitumaini kumwona mtu aliyemfahamu, lakini hapakuwa na mtu. Kwa huzuni wakageuka na kurudi nyumbani. Walipoingia kwenye kiwanja, baba wa kambo wa Neema alikuwa tayari amesimama mlangoni, mikono imekunjwa. Mnakuja wapi nyinyi wawili? Aliuliza kwa ukali. Mama ya Neema akajibu kwa utulivu. Tulienda kumtafuta mwanaume aliyemsaidia Neema kulipa ada yake. Mwanaume gani? Aliuliza akikunja uso. Mama ya Neema akaeleza, Neema alipoteza ada yake. Fundi viatu maskini alimsaidia. Alimpa pesa yake ya mwisho. Tulienda kumshukuru lakini hatukumkuta. Mwanaume akapasuka kicheko. Hadithi nzuri sana. Na unatarajia niamini kwamba mmetoka hapa tangu asubuhi kwenda kumshukuru mwanaume? Hamna aibu. Neema akasogea mbele. Lakini ni kweli bwana. Alinisaidia kweli. Nyamaza, alipiga kelele. Mama yako ananidanganya na huyo mwanaume. Ndiyo maana alienda huko asubuhi. Waangalieni nyinyi. Kama mama, kama binti. Mama ya Neema akashtuka. Unawezaje kusema hivyo? Nakwambia ukweli. Alimsaidia binti yako wa kambo. Kwa nini unafikiri hivyo? Ondokeni nyumbani kwangu, alipiga kelele. Nimechoka kuwahudumia watu wawili wajinga. Nyinyi ni mzigo kwangu. Wewe na huyo binti wako mwongo mkaishi na huyo mpenzi wako fundi viatu. Kabla hawajasema chochote, akaingia ndani na kuanza kutupa nje nguo zao na mifuko. Nje. Nje ya nyumba yangu. Walisimama pale wakiwa wamechanganyikiwa, wameaibika na hawana la kusema.
Mama ya Neema akabeba mifuko yao polepole. Hakutaka kubishana. Wakatembea barabarani wakitafuta pa kupumzika. Hatimaye wakapata duka dogo lenye benchi nje na wakakaa. Muuzaji wa duka, mwanaume mkarimu, aliwaruhusu wapumzike pale. Wakiwa wamekaa kimya, mwanaume aliyevaa kama mtu karibu kichaa akamjia mama ya Neema. "Mama, unaweza kunisaidia nipate kitu cha kununua maji?" alisema kwa utulivu. Lakini alichobakiwa nacho mama ya Neema kilikuwa shilingi 500 tu, akampa shilingi 200 kutoka humo. "Asante mama," alisema akimshangilia. "Naona nina kitu kwa ajili yako." Akatoa kipande kidogo cha karatasi kilichokunjwa kunjwa. "Chukua," alisema kwa tabasamu. "Hii ni tiketi yangu ya bahati nasibu. Nataka uwe nayo, mama. Utakuwa milionea hivi karibuni." Mama ya Neema akachukua tiketi na kunong'ona peke yake, hivyo tu. Hakuiamini, lakini kitu fulani ndani yake kilimfanya aitunze tiketi ile. Siku chache baadaye, mama ya Neema alipokuwa njiani kurejea kutoka kuwasaidia wanawake sokoni kuchota maji ili wapate pesa ya kula, alipita karibu na duka la matokeo ya bahati nasibu. Macho yake yakashika bango na ghafla akakumbuka tiketi ile mwanaume aliyemkuta barabarani siku chache zilizopita alimpa. Akaingia polepole dukani ili kuangalia matokeo bila kutarajia chochote. Mmiliki wa duka akaangalia karatasi na ghafla akapiga kelele, "Subiri mama, hii ndiyo namba ya ushindi." Mama ya Neema akachanganyikiwa. "Unamaanisha nini? Umeshinda. Umeshinda jackpot," mwanaume alisema akiruka kwa furaha. "Umeshinda shilingi milioni 100." Mama ya Neema akasimama pale kama ameganda. Hakuamini kile alichokuwa akisikia. Milioni 100. Milioni 100. Mmiliki wa duka akarudia, "Sasa wewe ni mwanamke tajiri." Mama ya Neema akaanza kutetemeka. Magoti yake yakahisi dhaifu. Akakaa kwenye kiti cha karibu na kushika kichwa chake kwa mikono yote miwili. Machozi yakaanza kumtoka. Mungu, yule mwanaume ni mjumbe wa Mungu. Je, hii kweli inanitokea? Alilia. Machozi ya mshangao, machozi ya maumivu na machozi ya furaha. Kila kitu kiligeuka ndani ya muda mfupi. Hakuna tena njaa, hakuna tena aibu, hakuna tena kulala nje. Miaka 15 ikapita. Neema hakuwa tena yule msichana mdogo aliyewahi kulia kando ya barabara kwa sababu alipoteza ada ya shule. Alikuwa amekuwa na kuwa binti mrembo mwenye staha na mvuto. Hatua zake zilikuwa na kujiamini na moyo wake ulikuwa umejaa ndoto. Sasa alikuwa binti pekee wa bilionea. Baada ya mama yake kushinda shilingi milioni 100 siku ile, kila kitu kilibadilika. Walihamia kwenye nyumba kubwa, walianzisha biashara na kutoka hapo pesa iliendelea kukua. Neema hakupoteza fursa. Alifanya kazi kwa bidii, akaenda shule na akasoma biashara. Baada ya chuo kikuu akaanzisha kampuni yake mwenyewe. Haikuchukua muda mrefu kabla biashara yake haijawa moja ya kampuni zinazokuwa kwa kasi zaidi nchini. Alijulikana kwa mawazo yake maridadi, tabia yake ya unyenyekevu na moyo wake wa huruma. Lakini kulikuwa na kitu ambacho Neema hakuwahi kusahau. Yule mwanaume aliyemsaidia. Kila mwaka kwenye tarehe ile ile angekaa kimya ofisini kwake na kukumbuka siku ile mwanaume aliyempa pesa yake ya mwisho. Alimtafuta mara nyingi, lakini hakuna aliyekuwa anajua alikoenda baada ya kibanda chake kubomolewa. Hata hivyo, Neema hakukata tamaa. Aliendelea kujiambia, siku moja nitampata. Lazima nimpate. Wakati huo huo, katika mji mdogo mbali, Jonasi na mjukuu wake Amani walikuwa bado wanahangaika. Maisha hayakuwa rahisi. Pesa ile rafiki yake Simoni aliyowapa iliwasaidia kwa muda. Lakini baada ya hapo walirudi kuanza upya tena na tena. Waliishi kwenye chumba kidogo nyuma ya nyumba ya zamani ya pamoja. Jonasi akafungua kibanda kidogo cha viatu kando ya barabara. Mgongo wake ulikuwa sasa unauma na macho yake hayakuwa makali kama zamani, lakini aliendelea kusukuma mbele.
Amani alikuwa amekuwa na kuwa kijana handsome. Alikuwa mwenye heshima, mchapa kazi na mwenye ndoto pia. Alikuwa amehitimu chuo kikuu mwaka mmoja uliopita, lakini kutafuta kazi kulikuwa kugumu. Aliomba kazi kwenye kampuni nyingi, alihudhuria mahojiano kadhaa, lakini hakuna kilichotokea. Basi alifanya kazi ndogo ndogo, wakati mwingine akimsaidia babu yake kwenye biashara ya kutengeneza viatu. Kila asubuhi Amani angevaa apron ya zamani, kukaa pembeni ya babu yake na kutengeneza miundo mbalimbali ya viatu, ujuzi aliojifunza kutoka kwake. Siku nyingine waliuza vya kutosha kula. Siku nyingine walirudi nyumbani mikono mitupu. Babu, usijali, Amani angesema. Ninaamini hadithi yetu itabadilika siku moja. Jonasi angekuwa anatabasamu kwa uchovu na kutikisa kichwa. Najua mwanangu. Mungu anaangalia. Lakini ndani alikuwa na wasiwasi. Alitamani angeweza kumpa Amani maisha bora. Jioni moja, jua lilipokuwa linazama na walikuwa wanakusanya bidhaa zao, Jonasi akakaa chini na kusema, Amani, bado unamkumbuka yule msichana mdogo aliyekuwa karibu na umri wako? Yule niliyemsaidia miaka mingi iliyopita. Amani akatabasamu. Ndiyo, babu. Umenisimulia hiyo hadithi mara nyingi. Nashangaa yuko wapi sasa, Jonasi alisema kwa sauti ya chini. Natumaini anaendelea vizuri. Ilikuwa ni asubuhi yenye mwanga wa Jumamosi. Jonasi alikuwa ameenda sokoni kununua ngozi zaidi kwa ajili ya oda ya mteja, akimwacha Amani kwenye kibanda. Amani alikuwa amekaa kimya, akipiga dawa kiatu cha mteja. Ghafla gari jeusi la kisasa likasimama mita chache kutoka hapo. Kioo cha giza kikashuka na mwanamke aliyevaa vizuri akashuka kwa ustaarabu. Manukato yake yakabaki hewani, yakichanganyika na harufu ya ngozi na dawa ya viatu. Alionekana mrembo katika vazi la CF tan la rangi na dhahabu lenye michoro ya maua na safu ya ndani ya dhahabu, akiwa na hereni za dhahabu na viatu vya kisigino vya dhahabu vilivyopiga tiktik juu ya ardhi isiyo sawa. Kifungo kimoja cha kiatu chake kilikuwa kimelegea. Akavuta pumzi kwa upole na akatembea kuelekea kwenye kibanda kidogo. Shikamoo, alisema kwa sauti tulivu yenye hadhi. Amani akainua kichwa haraka akishangaa. Marahaba mama, akajibu akijifuta mikono kwa kitambaa kidogo na kutabasamu kwa heshima. Akaunyanyua mguu kidogo. Tafadhali, unaweza kunisaidia kurekebisha hiki kifungo? Kimeachia sasa hivi. Bila shaka mama, alisema. Ngoja niangalie. Amani akachukua kiatu kwa uangalifu, vidole vyake vikali vikisogea kwa ustadi wa upole. Ndani ya dakika chache akakaza tena kamba ndogo mahali pake. Yule mwanamke akamtazama kimya kimya, umakini wake, utulivu wake na uangalifu alioutia kwenye kazi yake. Kulikuwa na kitu juu yake, kitu safi rohoni mwake. Ni kiasi gani? Aliuliza. Amani akatabasamu kidogo. Ah, hakuna haja mama. Ni jambo dogo. Unaweza kwenda mama. Nyusi zake zikapaa kidogo. Unamaanisha hunitozi? Amani akatikisa kichwa. Hapana. Unaonekana ulikuwa na haraka. Nilitaka tu kusaidia. Yule mwanamke akatabasamu. Ni adimu siku hizi kuona watu wanafanya kitu bila faida. Akanyamaza kwa muda kisha akaangalia kibanda chake cha mbao. Umefanya kazi hii kwa muda gani? Tangu nilipohitimu chuo kikuu, mama, alisema kwa upole. Nimetafuta kazi zaidi ya mwaka sasa. Hakuna kinachokuja, basi nikajiunga na babu yangu kwenye biashara ya viatu badala ya kukaa bure. Akatikisa kichwa polepole, macho yake yakilegea kwa huruma. Jina lako nani? Jina langu Amani, mama. Amani, akarudia kana kwamba anafikiri. Unaongea vizuri. Wewe ni mwenye heshima na unaonekana wa kuaminika. Amani akatabasamu kwa aibu. Asante mama. Kulikuwa na ukimya mfupi kabla hajazungumza tena. Nimekuwa natafuta dereva mpya, mtu mwaminifu na mtulivu. Watu wengi ninaokutana nao siku hizi ni wazembe au wenye kiburi.
Lakini wewe unaonekana tofauti. Amani akapeperusha macho, hakuwa na uhakika kama alisikia vizuri. Dereva, mama. Ndiyo, alisema kwa msisitizo. Naweza kukufundisha mwenyewe kama hujui njia zote. Nitakulipa vizuri na utakuwa na mahali pa kuishi. Nataka tu mtu ninayemwamini. Moyo wa Amani ukapiga kwa nguvu. Una uhakika, mama? Nina uhakika kabisa, alisema kwa tabasamu la joto. Asante mama, Amani alisema kwa sauti ya chini. Hujui hii ina maana gani kwangu. Akaingiza mkono kwenye begi lake, akatoa kadi na kumpa. Jina langu ni Mama Tina. Nipigie kesho ukivutiwa. Usipovutiwa nitaelewa. Amani akachukua kadi kwa vidole vinavyotetemeka. Nitapiga mama. Naahidi. Mama Tina akatabasamu, akarudi kwenye gari lake jeusi na kuondoka polepole. Harufu ya manukato yake ilibaki hewani muda mrefu baada ya kuondoka. Amani akasimama bila kusogea pembeni ya kibanda chake, kadi ikiwa imebanwa kwenye mkono wake, moyo wake ukienda kasi kwa mchanganyiko wa mshtuko, furaha na kutokuamini. Jioni ile, Jonasi akarudi kutoka sokoni. Alionekana amechoka na amedhoofika. Akamwona Amani amekaa kwenye kiti cha mbao akitabasamu na kuimba wimbo wake anaoupenda. Jonasi akashusha mfuko wake na kumtazama mjukuu wake kwa makini. Amani, nini kinakufanya utabasamu hivyo? Unacheka kama mtu aliyeshinda bahati nasibu. Amani akasimama haraka akiwa na msisimko. Babu, karibu. Nina habari njema. Amani akatabasamu. Mwanamke alikuja kwenye kibanda leo ulipokuwa haupo. Alikuja kurekebisha kiatu chake na tukaanza kuongea. Jina lake ni Mama Tina. Alisema yeye ni mfanyabiashara na anaishi mji unaofuata. Jonasi akainua nyusi moja. Sawa, endelea. Aliniambia hana mume na kwamba binti yake huwa yuko nje ya nchi mara nyingi. Alisema anahitaji mtu wa kumwendesha. Dereva wake amehamia. Babu amenipa kazi. Macho ya Jonasi yakafunguka. Kazi? Hivyo tu. Kutoka kurekebisha kifungo cha kiatu hadi anakupa kazi. Ndiyo babu, Amani akajibu, tabasamu lake likizidi. Alisema ananipenda, kwamba naongea vizuri na naonekana mwenye kuwajibika. Alisema naweza kuishi nyumbani kwake na atanilipa vizuri. Tabasamu la Jonasi likapotea. Akakaa wima. Kuishi nyumbani kwake? Amani, hujui dunia ni hatari. Itakuwaje kama ni wale sugar mummy wanaotafuta vijana wa kuwachezea? Siwaamini baadhi ya hawa mabilionaire. Unafikiri kwa sababu alivaa nguo nzuri na akaendesha gari kubwa basi ni mtu mzuri? Amani akajaribu kubaki mtulivu. Babu, tafadhali usifikiri hivyo. Amani, Jonasi akakatiza kwa ukali. Usiniite babu hivi. Unajua wewe ndiye kitu pekee nilichobakiwa nacho. Nilimpoteza mama yako hospitalini siku ile ile ulipozaliwa. Alikuwa na miaka 16 tu alipokufa kutokana na kutokwa damu nyingi. Siwezi kuishi na nafsi yangu kama kitu kitakutokea. Amani akashika mkono wa babu yake. Babu, naelewa hofu yako, lakini hakunilazimisha. Alinipa namba yake na akasema nipige nikitaka. Hata hakuchukua namba yangu. Na unajua mimi ni mwanaume sasa. Lazima nitoke kutafuta maisha bora. Jonasi akamtazama machoni. Amani, una uhakika na hili? Roho yangu haijatulia. Amani akatikisa kichwa. Nitauliza maswali nikifika huko. Nitauliza kwa watu wanaoishi huko. Kama kuna kitu kinaonekana cha ajabu, sitaingia ndani ya nyumba. Jonasi akanyamaza. Akaangalia pembeni na kuvuta pumzi ndefu. Kama kitu kitakutokea, nimeisha. Amani akatabasamu akijaribu kumtia moyo. Babu, hakuna kitakachonitokea. Naahidi. Hii inaweza kuwa hatua tuliyokuwa tunaombea.
Sitaki kuendelea kukaa hapa nikisubiri kazi ambayo huenda isije. Jonasi polepole akaanza kutulia. Akalazimisha tabasamu na kunong'ona. Nataka tu uwe salama. Nitakuwa salama, babu, Amani akajibu akimkumbatia. Na nikianza kazi nitakutumia pesa. Utakaa tena chini ya jua. Utapumzika. Hiyo ni ahadi yangu. Jonasi akalazimisha tabasamu. Sawa mwanangu. Kama moyo wako umetulia na hilo, basi nenda. Lakini tafadhali kuwa mwangalifu. Mwangalifu sana. Amani akatabasamu na kutikisa kichwa. Asante babu. Nitampigia Mama Tina kesho. Amani alipokwenda ndani kutafuta simu yake, Jonasi akaangalia juu angani na kuomba kimya kimya. Bwana, kama huyu mwanamke kweli umetumwa na wewe, ifanye ifanikiwe. Lakini kama ana nia mbaya, Amani asikanyage hata ndani ya nyumba ile. Asubuhi iliyofuata, Amani alisimama nje na simu mkononi. Akavuta pumzi ndefu na kupiga namba Mama Tina aliyompa. Moyo wake ulipiga haraka simu ilipolia. Halo. Sauti laini lakini thabiti ikajibu. Habari za asubuhi, mama. Mimi ni Amani, alisema kwa tabasamu dogo. Nilizungumza na babu yangu na amekubali. Ah, hiyo ni habari njema, Mama Tina alisema akitabasamu. Asante kwa kupiga. Nitakutumia anwani sasa. Ukifika getini mwa mtaa wenye ulinzi nipigie tu. Asante mama. Nitaanza safari muda si mrefu. Baada ya simu, Amani akakimbia ndani. Babu, naenda sasa. Jonasi akasimama mlangoni, macho yake yakiwa yamejaa upendo na wasiwasi. Akaweka mkono wake kichwani mwa Amani na kumwombea. Mungu aende pamoja nawe. Usisahau yote niliyokuambia. Fungua macho na usishushe ulinzi. Nitafanya hivyo babu. Naahidi. Amani akapakia begi lake dogo, akamkumbatia babu yake tena na akaondoka kwenda stendi ya mabasi. Safari ilichukua karibu saa 2, lakini alikuwa na furaha. Alipofika getini, askari mrefu na thabiti wa ulinzi alisimama pale. Wewe ni Bwana Amani? Ndiyo, akajibu. Njoo ufuate. Mama Tina anakusubiri. Walipofika kwenye kiwanja cha Mama Tina, macho ya Amani yakafunguka. Nyumba ilikuwa kubwa na ya kuvutia. Maua yalipamba njia ya kutembea na geti lilikuwa limepakwa rangi nyeupe ang'avu. Ilionekana kama nyumba ya filamu. Mama Tina akatoka kumkaribisha. Karibu Amani. Ingia. Ingia. Hii itakuwa nyumba yako mpya. Amani akatabasamu. Asante mama. Hapa ni pazuri. Akamwonyesha ndani na kumwonyesha chumba safi cha kifahari chenye kitanda, kabati la nguo na hata kioo kikubwa. Utakaa hapa na sehemu ya maegesho ipo pembeni ya bwawa, Mama Tina alisema akitabasamu. Usijali Amani. Kuwa tu wewe. Mimi nawafanya wafanyakazi wangu kama familia. Kuwa mwaminifu na endesha kwa umakini. Amani akatikisa kichwa kwa unyenyekevu. Ndiyo, mama. Asante sana. Alianza kazi siku ile ile. Alipeleka baadhi ya magari kwa fundi, kisha kwa kituo cha kuosha magari na kupanga funguo kwenye meza ndogo ya mbao. Ndani ya wiki moja, Mama Tina alimwamini kabisa. Alikuwa anafika kwa wakati, alikuwa na heshima na hakuzungumza zaidi ya inavyohitajika. Wiki mbili baadaye, kitu kisichotarajiwa kilitokea. Binti pekee wa Mama Tina, Neema, alirudi nyumbani kutoka kikao kirefu cha biashara nje ya nchi. Amani alikuwa anapiga dawa gari alipomtokea, mrefu, mrembo na kung'aa ndani ya suti ya krimu iliyomkaa vizuri. Sauti yake ilikuwa laini lakini yenye mamlaka aliposema habari za asubuhi. Amani akagandishwa kwa sekunde moja. Habari za asubuhi, mama, alisema akiinama kidogo. Neema akainamisha kichwa. Lazima wewe ndiye dereva mpya ambaye mama yangu amenieleza. Ndiyo, mama. Jina langu ni Amani.
Nice to meet you, Amani alisema akitabasamu kidogo kabla ya kuingia ndani. Mchana ule Mama Tina akamuita Amani. Tafadhali mpeleke binti yangu ofisini kwake kwa kikao cha dharura. Atakuambia anwani. Ndiyo, mama. Dakika chache baadaye, Neema akatoka akiwa amevaa gauni la bluu ya bahari na kushika mkoba mdogo. Amani akafungua mlango wa nyuma kwa heshima, lakini Neema akatabasamu na kusema, hapana, sawa tu. Nitakaa mbele. Sipendi kupiga kelele ya maagizo kutoka nyuma. Amani akatabasamu kwa aibu. Sawa, mama. Safari ilikuwa kimya mwanzoni. Mlio mpole wa gari ulijichanganya na muziki wa Afro Soul uliokuwa dhaifu kwenye redio. Kisha ghafla, walipokaribia mzunguko wa barabara, bodaboda aliyekuwa anaendesha hovyo akakatisha njia yao. Amani akaitikia haraka, akageuza usukani kwa ustadi na kusimama kwa muda mwafaka. Neema akashtuka, mkono wake ukapaa kifuani. Ah! Upumuaji wa Amani ulikuwa thabiti. Samahani, mama. Nilimwona mapema. Uko salama? Neema akageuka polepole kumtazama. Utulivu katika sauti yake, udhabiti katika mikono yake. Kwa muda alisahau kusema. Kulikuwa na kitu kuhusu namna alivyoshughulikia tukio lile. Kinga lakini mpole. Asante, alisema kwa sauti ya chini. Walipofika ofisini kwake, alisita kabla ya kushuka. Wewe ni dereva mwangalifu sana, alisema. Wanaume wengi wangepaniki. Amani akatabasamu. Ni kazi yangu kuwafanya abiria wangu wawe salama. Siku zilipita na kila asubuhi Neema akaanza kutamani safari zao. Angekuwa akimwomba ajiunge naye chakula cha mchana. Aliuliza kuhusu siku yake, familia yake, hata ndoto zake. Amani alijibu kwa upole, kila mara kwa heshima. Wakati mwingine Neema angecheka kwa utani wake wa kawaida, akishangaa jinsi alivyohisi Amani akiwa karibu naye. Siku moja alasiri, mvua ilianza kunyesha kwa nguvu. Walikwama kwenye foleni, matone ya mvua yakicheza kwenye kioo cha mbele. Neema akageuka kidogo, akiangalia jinsi mwanga ulivyogusa uso wa Amani. Amani alisema ghafla, "Je, huwa unatamani zaidi maishani?" Amani akamwangalia kwa sekunde. Ndiyo mama, lakini pia namshukuru Mungu kwa kile nilicho nacho sasa. Neema akatabasamu, tabasamu kimya linalokaa. Hilo ni adimu. Watu wengi ninaokutana nao hulalamika tu. Amani akanyanyua mabega. Kulalamika hakutatui chochote mama. Neema akatikisa kichwa polepole, moyo wake ukiwa umejaa joto lisiloelezeka. Hakujua ni nini hasa, sauti yake tulivu, unyenyekevu wake au macho yake yaliyokuwa kama amani yenyewe, lakini kitu ndani yake kilianza kubadilika. Walipofika ofisini, Neema alikaa kidogo akijifanya ana scroll simu yake ili abakie sekunde chache zaidi. Asante kwa kuniendesha Amani, hatimaye alisema. Karibu mama, Amani akajibu akitabasamu. Aliposhuka kwenye manyunyu ya mvua laini, aligundua hakuwa amejihisi hai hivi akiwa karibu na wanaume wengine aliowahi kukutana nao. Wikendi iliyofuata, Mama Tina akampa ruhusa Amani kwenda kumtembelea babu yake. Nenda ukamuone. Najua anakukosa. Unaweza kwenda na moja ya suvi. Amani akafurahi. Akapakia vyakula na zawadi ndogo aliyomnunulia babu yake kwa mshahara wake wa kwanza, CFN mpya na jozi ya viatu vya ngozi. Alipofika nyumbani, babu yake akakimbia nje na kumkumbatia kwa nguvu. Mwanangu, unaonekana mpya. Mungu amefanya. Amani akacheka. Babu, nilikukosa. Ndani ya nyumba, Jonasi akampikia wali wa pilau wa pilipili na mchuzi kama alivyopenda na wakakaa kuzungumza. Babu, Amani alisema, lazima nikuambie kitu. Jonasi akainua macho. Ni nini? Kuna msichana. Ni binti wa Mama Tina, Amani alisema akitabasamu kwa aibu. Ni mrembo sana, ana heshima, anachekesha na Jonasi akauliza akivuka mikono. Nahisi naanza kumpenda.
Macho ya Jonasi yakafunguka. Amani, unaangukia mapenzi? Amani akatikisa kichwa. Ndiyo, babu. Bado sijamwambia. Naogopa. Hata sijui kama anahisi hivyo pia. Lakini kuna kitu juu yake. Namna anavyoniangalia, namna anavyoongea, namna anavyonijali. Jonasi akatabasamu polepole. Mapenzi ni kitu kizuri, mwanangu, lakini kuwa makini. Usiharakishe. Angalia vizuri. Siharakishi, babu, Amani alisema. Ni tu isijui. Moyo wangu hulainika kila nikimuona. Siwezi kueleza. Jonasi akacheka kwa upole. Hivyo ndivyo mapenzi huanza. Amani akanong'ona. Vipi kama hanipendi? Basi mwanangu, Jonasi alisema akiweka mkono begani mwake, omba. Kama ni kutoka kwa Mungu kweli itatokea. Hakuna mtu atakayezuia kile Mungu amepanga. Amani akatabasamu na kutikisa kichwa. Moyo wake ulikuwa umejaa tumaini, kama ua linaloanza kuchanua. Mbali kwenye nyumba kubwa, Neema alikuwa chumbani akitazama dari. Akatabasamu na kunong'ona, huyu mtu Amani, kuna kitu cha pekee juu yake. Nafikiri nampenda. Neema akakaa wima akiangalia maua yakitikisika kwa upepo nje ya dirisha lake. Moyo wake ulikuwa umejaa, lakini akili yake ilikuwa na mawazo mengi. Hakuwa amewahi kujihisi hivi kabla, hata katika safari zake, mikutano ya biashara au sherehe za kifahari alizohudhuria. Amani. Jina hilo lilikuwa limechukua mawazo yake, moyo wake, ndoto zake. Akaenda sebuleni ambako mama yake alikuwa anakunywa chai na kusoma jarida. Mama, alisema akisimama mbele yake. Mama Tina akaangalia juu. Neema, unaonekana una wasiwasi. Kila kitu kiko sawa. Neema akavuta pumzi ndefu. Mama, nampenda Amani. Mama Tina akatabasamu na kuweka kikombe mezani. Nilijua. Ulijua? Neema aliuliza akishangaa. Mama Tina akacheka kwa upole. Kwa nini nisijue? Naona unavyobadilika rangi akiwa karibu. Namna unavyomfuata akienda kudaka mambo kama mtoto aliyepotea. Neema akacheka kidogo, kisha akatikisa kichwa. Ndiyo, mama. Nampenda. Nataka kumuoa. Mama Tina akasimama polepole na kushika mikono yake. Binti yangu, umechagua vizuri. Yeye ni mtu anayemcha Mungu. Ana heshima, amelelewa vizuri, ni mchapa kazi, mwenye akili na handsome. Nani asiyetaka mkwe wa namna hiyo? Na baada ya yote, pesa si tatizo katika familia hii. Mungu ametubariki kwa wingi na hatuwezi kumdharau yeyote kwa sababu ya hali yake ya kifedha. Neema akatabasamu kwa afueni. Asante mama. Lakini akapunguza sauti. Sitaki kumwambia kwa sababu yeye ni mwanaume. Kama anahisi hivyo, basi yeye ndiye aseme kwanza. Mama Tina akacheka tena. Hiyo ni sahihi, binti yangu. Mwanamke mwenye heshima hamkimbilii mwanaume. Siku iliyofuata Amani akarudi kutoka kumtembelea babu yake. Neema alionekana mzuri zaidi, kama mtu aliyeloweshwa na mapenzi na furaha wakati akiwa hayupo. Amani akaingia ndani na Neema akajitolea kumsaidia kubeba mfuko wake mdogo. Karibu, alisema akitabasamu kwa joto. Asante mama, Amani akajibu. Hapana, hapana tena mama. Uniite Neema tu, alisema. Amani akatabasamu na kutikisa kichwa. Sawa, boss lady Neema. Wote wakacheka. Kisha Amani akajipa ujasiri. Neema, tunaweza kuzungumza tafadhali? Dakika 5 tu. Bila shaka, Neema alisema akiwa na vipepeo tumboni. Amani akamwongoza hadi bustani ndogo nyuma ya nyumba. Maua yalikuwa yamechanua. Ndege waliimba kwa upole na anga ilikuwa ya rangi ya chungwa laini. Amani akageuka kumtazama na kumwangalia machoni. Neema, alianza, sauti yake ikitetemeka kidogo.
Najua hii inaweza kuonekana ya kuchekesha au ya kushangaza au ya kijinga kwako, lakini siwezi tena kuificha. Neema akasimama bila kusogea, moyo wake ukienda kasi. Nakupenda sana, Amani alisema. Tangu siku ya kwanza nilipokuona ukishuka kwenye gari, namna ulivyotembea, namna ulivyotabasamu, namna unavyojali. Sikuweza kuacha kukuwaza. Umeiba moyo wangu na siutaki urudi. Amani akaendelea, maisha ni mafupi na najua wewe uko juu ya kiwango changu na huenda hata nikapoteza kazi yangu, lakini siwezi kuendelea kubeba hisia hii ndani yangu. Nataka kujua kama kwa bahati yoyote unahisi hivyo pia kuhusu mimi. Tafadhali usiseme hapana. Kwa muda kulikuwa na kimya. Neema aliganda. Kisha polepole akasogea karibu, macho yake yakiwa yamejaa hisia. Amani alisema kwa upole. Tangu siku ya kwanza nilipokuona nilikuangukia pia. Lakini sikuweza kusema. Kwa nini? Amani aliuliza akishangaa. Neema akatabasamu. Kwa sababu mimi ni mwanamke na ni jukumu la mwanaume kusema nakupenda kwanza, si mwanamke. Amani akacheka, machozi yakianza kujitokeza. Kwa hiyo muda wote huu nawe ulinipenda? Neema akatikisa kichwa. Ndiyo, sikujua tu kama nawe unahisi hivyo. Amani akashika mikono yake kwa upole. Nahisi hivyo kwa moyo wangu wote. Akamvuta kwenye kumbatio la joto na maua yaliyowazunguka yalionekana kucheza. Upepo ukavuma kwa upole kana kwamba unaipigia makofi mapenzi yao. Ndani ya nyumba, Mama Tina akaangalia dirishani na kutabasamu. Na mahali fulani mbali, Jonasi alipiga magoti chumbani kwake kidogo akiomba, Bwana, mahali popote mjukuu wangu alipo sasa hivi, tafadhali mfanye awe na furaha. Hakuwa na habari kwamba mjukuu wake tayari alikuwa anaingia kwenye maombi yake yaliyojibiwa. Siku chache baadaye, Amani akamwambia Neema, ningependa tuende kumtembelea babu yangu. Nataka akutane na mwanamke aliyeiba moyo wa mjukuu wake. Nataka akutane na mkwe wake ajaye. Neema akatabasamu kwa upole na kutikisa kichwa. Nitafurahi kukutana naye pia. Asubuhi ile ya Jumamosi, wote wawili walivaa kwa urahisi lakini kwa nadhifu. Neema alionekana mtulivu lakini moyo wake ulikuwa unapiga haraka. Walikuwa njiani kwenda kumtembelea Jonasi, babu wa Amani. Una wasiwasi? Amani alimuuliza akimshika mkono. Neema akacheka kidogo. Sijawahi kukutana na wazazi wa mtu ninayempenda kama mchumba kabla. Amani akacheka. Tulia. Atakupenda. Kuwa tu wewe. Walipofika nyumbani kwa babu yake Amani, Amani akaangalia huku na huku. Eneo lilikuwa tulivu na la kawaida. Wakagonga kwa upole kwenye mlango wa mbao na Amani akaufungua. Wakaingia sebuleni na kukaa kwenye sofa rahisi ya kahawia. Hewa ilinukia kama nyumbani, ya joto na ya kweli. Babu yako yupo? Neema akauliza. Nadhani ametoka kununua kitu, Amani akajibu. Lakini atarudi hivi karibuni. Dakika chache baadaye mlango wa mbele ukafunguliwa. Jonasi akaingia polepole akiwa amebeba mfuko wa nailoni mweusi. Uso wake ulionekana umechoka lakini ukaangaza alipomuona Amani. Mwanangu, hukuniambia unakuja leo, alisema kwa mshangao. Amani akasimama kumpokea. Babu, nilitaka kukushangaza. Nimekuja na mtu. Jonasi akageuka kumtazama Neema. Neema akapiga goti na kumsalimia kwa heshima. Shikamoo mzee, alisema. Marahaba binti yangu, akajibu akimtazama kwa makini. Hukumwambia mgeni wako ni mrembo hivi? Jonasi akatania akicheka. Alimtazama Neema kwa sekunde kisha akageuka. Lakini Neema aliendelea kumtazama. Kitu ndani yake kikaanza kuchocheka. Kumbukumbu, sauti, uso. Jonasi alipogeuka tena, Neema akasogea, sauti yake ikiwa laini na ikitetemeka kidogo. Mzee, tafadhali. Jina lako? Je, wewe ni Ogeri Jonasi? Jonasi akaonekana kuchanganyikiwa.
Ndiyo, mimi ni Ogeri Jonasi. Tunajuana. Neema akatabasamu kwa huzuni. Hunumbuki, sivyo? Jonasi akatikisa kichwa polepole. Hapana, samahani. Neema akaendelea, miaka mingi iliyopita nilikuwa msichana mdogo. Nilikuwa nimepoteza ada yangu ya shule na nilikuwa nalilia kando ya barabara. Uso wa Jonasi uliendelea kuwa tuli. Neema akaendelea, nilikuambia kila kitu. Namna baba yangu wa kambo angenipiga kama nisingelipa. Ulikuwa umekaa kwenye kibanda chako kidogo cha fundi viatu kando ya barabara. Ulinisikiliza. Ulinipa shilingi 4,000, pesa yako ya mwisho, na kuniambia niwe makini shuleni. Jonasi akavuta pumzi kwa mshangao. Neema akaendelea, ulinionyesha dua. Uliniambia nisiwahi kukusahau. Ulisema jina lako ni Ogeri Jonasi na sikuwahi kusahau. Mdomo wa Jonasi ukadondoka polepole. Subiri, je, wewe ndiye yule msichana mdogo? Neema akatikisa kichwa. Ndiyo, mzee. Mimi ndiye yule msichana uliyemsaidia. Akasimama na kupiga goti kwa upole mbele yake. Hukunisaidia tu, mzee. Ulinipa tumaini. Uliniokoa kutokana na aibu na maumivu ya kufukuzwa shule. Kitendo hicho kimoja kilibadilisha maisha yangu. Nikawa kitu kwa sababu ya huo muda mmoja wa wema na moyo wa kutia moyo. Macho ya Jonasi yakajaa machozi. Akafunika mdomo wake na kukaa polepole akiwa ameshtuka. Mungu wangu. Unamaanisha yule msichana mdogo alikuwa ni wewe? Ndiyo, Neema alisema. Na nimekuwa nikikutafuta kwa miaka. Sikuwahi kujua mwanaume niliyempenda ni mjukuu wako. Amani naye machozi yalikuwa machoni. Babu amekuwa akizungumza kuhusu wewe tangu siku ile. Kila mara alikuwa anaomba Mungu akuongoze popote ulipo. Jonasi hakuweza kusema kwa muda. Alikaa tu akimtazama Neema, mikono yake ikitetemeka. Tazama ulivyokuwa. Tazama Mungu alivyokukuza. Neema akashika mikono yake. Sasa nataka nikubariki vile ulivyonibariki. Nitaolewa na mjukuu wako, mzee. Nataka tuwe pamoja sote kama familia moja. Haya si mapenzi tu. Hii ni hatima. Jonasi akavunjika kwa machozi. Mungu, wewe ni mwaminifu sana. Akamwangalia mjukuu wake. Amani, hukuniambia umependa malaika. Neema akacheka kupitia machozi. Sikujua hata yeye ndiye msichana uliyemsaidia. Nilimpenda tu kwa moyo wake mwema. Jonasi akatabasamu na kumtazama Neema. Karibu binti yangu. Namshukuru Mungu kwa wakati huu. Wakakumbatiana kwa nguvu. Ndani ya chumba kile kidogo, mioyo iliungana tena na kesho nzuri ikazaliwa. Asubuhi iliyofuata, Neema aliamka akiwa na jambo moja akilini. Heshima. Hakutaka tu kuolewa na Amani. Alitaka kumheshimu mwanaume aliyebadilisha maisha yake kwa kitendo kidogo cha wema. Baadaye siku ile akawaita Amani na babu yake Jonasi watoke nje wakakae mbele ya nyumba yao. Gari likaja polepole na wanaume wanne wakashuka wakiwa wamebeba magunia ya mchele, boksi za chakula, mafuta ya kupikia, sufuria mpya na NCF tan mbili nzuri zilizofungwa kwenye karatasi ya dhahabu inayong'aa. Nini kinaendelea? Jonasi aliuliza akishangaa. Neema alisimama akitabasamu. Huu ni mwanzo tu, babu. Mmoja wa wanaume akaleta bahasha safi ya kahawia na kumpa Jonasi. Akaifungua polepole. Mikono yake ikaanza kutetemeka. Ilikuwa ni hundi yenye jina lake limeandikwa kwa herufi kubwa. Shilingi milioni 10. Jonasi akafunika mdomo wake. Binti yangu, hii ni nini? Hii ni kwa ajili yako, babu alisema kwa upole. Kwa kila kitu ulichopoteza. Kwa miaka yote uliyoteseka. Kwa kodi ulioishindwa kulipa. Kwa kibanda chako cha viatu kilichoharibiwa. Kwa shilingi 4,000 zako za mwisho ulizompa msichana mdogo aliyekuwa analia bila kujua mimi ni wa wapi. Unastahili hii na zaidi.
Jonasi akalia, akashindwa kuongea. Lakini haikuishia hapo. Neema akamgeukia tena. Babu, kuna jambo moja zaidi. Akatoa bahasha nyingine ndogo na kumpa. Akaifungua na akakuta funguo zinazong'aa ndani pamoja na karatasi. Hiyo ni funguo na hati za nyumba yako mpya, babu alisema akipiga goti mbele yake. Duplet ya vyumba vitano katika mji huo huo, ikiwa imepambwa kikamilifu na tayari imelipiwa kwa jina lako. Utalipa kodi tena? Kamwe. Jonasi akadondoka kwa magoti akilia. Mungu, Mungu, umenikumbuka. Amani akamtuliza. Babu, hii ndiyo zawadi yako. Mungu hakukusahau. Wiki chache baadaye, Amani na Neema walifanya harusi nzuri ya bustani. Ilikuwa ya rangi rahisi lakini imejaa upendo na maana. Neema alivaa gauni jeupe linaloteleza. Amani alisimama kwa fahari pembeni yake akitabasamu kutoka sikio hadi sikio. Mama Tina akamtazama binti yake kwa fahari. Jonasi alikaa pembeni yake akiwa amevaa CF tani yake mpya yenye urembo wa dhahabu, moyo wake ukiwa umejaa. Kutoka fundi viatu wa barabarani hadi mwenye nyumba na babu mkwe, Mungu kweli alikuwa amemuinua. Walipokuwa wanacheza, Amani akamsogelea Neema na kunong'ona, nilikuambia atakupenda. Neema akageuka kumtazama Jonasi aliyekuwa anacheka na kucheza kwa furaha. Akatabasamu na kunong'ona tena, alinipa cha mwisho. Sasa mimi nitaendelea kumpa kilicho bora kwangu. Miezi michache baadaye, Neema alikuwa ametoka kujifungua mapacha wawili wa kiume wenye afya. Nyumba ilijaa furaha. Mama Tina akambeba mtoto mmoja akitabasamu kwa fahari. Jonasi akambeba mwingine, machozi ya furaha machoni. Binti yangu, Mungu ameongeza baraka zako mara mbili, alisema kwa upole. Amani akamkumbatia Neema na kunong'ona, umenifanya mwanaume mwenye furaha zaidi duniani. Na wote wakaishi kwa furaha milele. Kitendo kimoja cha wema kinaweza kupanda mbegu inayokuwa kuwa baraka za maisha yote. Mungu anaweza kumtumia yeyote kukubariki bila kujali anaonekana vipi. Unadhani nini kingetokea kama mama ya Neema angempuuza yule mwanaume barabarani? Kama ungekuwa kwenye viatu vya Jonasi, ungeitoa pesa yako ya mwisho kwa mgeni. Watazamaji wapendwa, mmejifunza nini kutokana na simulizi hii ya kusisimua? Tungependa kusikia mawazo yenu kwenye comment hapa chini. Kama umefurahia hadithi, bonyeza subscribe, shiriki na marafiki na bonyeza subscribe. Usisahau ili usikose masasisho yetu ya hivi karibuni.